Rais Samia Suluhu Hassan amezindua filamu mpya ya The Royal Tour mjini New York katika ukumbi wa Guggenheim siku ya Jumatatu, Aprili 18, 2022. Rais Samia amesema haikuwa kazi rahisi kwake kuifanya filamu hiyo wakati amezungukwa na walinzi wengi ambao walikuwa wakimwambia usifanye hiki na hiki. Ingawa lilikuwa jambo gumu kwake kulifanya, ila angependa kurudia tena na tena kwa ajili ya taifa lake. Aidha, Rais Samia alibainisha changamoto mbalimbali alizokutana nazo katika uandaaji wa filamu hiyo.
What was the thing that surprised you the most about just how we made the show?
Yeah.
The challenges?
Actually, I'm mixed up. When I was doing it, I never knew that it would come out like this.
Kwa kweli nilipokuwa nikifanya, sikuwahi kufikiria kuwa ingetokea hivi. Jambo kubwa lilifanyika.
And a great deal of the job was done to make this film be like this, because that was the recording in different parts.
Tulifanya kazi masaa 14 hadi 15.
And you know better, Peter, how you did it. I don't know.
Actually, we were shooting 14, 15-hour days.
Yes.
Didn't get much sleep.
Yeah.
Finishing around 10 o'clock, 11 o'clock at night, leaving at 4 or 5 in the morning.
Yeah.
Absolutely.
And you remember the day we were doing the voicing, you call it voicing?
Je, unakumbuka siku ile tulipokuwa tukiingiza sauti au voice overs?
The voiceovers.
Hatukukula chakula cha mchana.
Yes, voiceovers. We didn't have lunch,
Tulichelewa kula chakula cha jioni, hivyo
No.
and we had late dinner,
siku nzima ilikuwa ni sauti tu.
Yes.
Ulinitesa sana Peter, lakini ningependa kuirudia tena na tena.
so the whole day was for voiceover. That was it. You tortured me.
Actually, it was the first time you had driven a car in a long time.
After 15 years, yes.
Hii ilikuwa mara yangu ya kwanza kuendesha gari kwa takribani miaka 15 na ilikuwa gari la manual.
And a stick. Applause for the stick, come on.